Mtazamaji wa KM Media, tupo maeneo ya Golden Tulip, nafikiri mitaa ya Posta kama uifahamu, lakini tumepata wasaa badala ya event tuka set session ambayo tunapiga story, tunajadiliana mambo mengi na watu tofauti tofauti, wanaharakati, wafanyabiashara, watu wa psychology, walimu, mentors. Kwa hiyo leo nimepata wasaa pakutana na madam, atajitambulisha, lakini vile vile atasema anajishughulisha na nini, alafu then tutaanzia kuanzia hapo maswali yetu mawili matatu kama story tu, just for fun.
Mimi naitwa Lightness David Makondo, ni mwelimishaji rika au mkufunzi wa vijana. Ninaposema mkufunzi wa vijana nafikiri unaelewa, youth mentor. Mimi kazi yangu kubwa ni kuwa mentor vijana ili waweze kujitambua na hatimaye waweze kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu vijana wengi wamekuwa hawajitambui kwa kweli, na nafanya hivyo kwa kubadilisha fikra zao, mitazamo na tabia, kwa sababu tunaamini kabisa mafanikio yanatokana na tabia za mtu, yanatokana na fikra ya mtu juu ya mafanikio, mitazamo mbalimbali juu ya mafanikio. Kwa hiyo ndo kazi kubwa hiyo ninayofanya kwa ajili ya vijana, na pia nafundisha watoto wa primary, watoto wa shule ya msingi ambao bado hawajawa vijana kabisa, lakini ni rika. Kwa hiyo pia ni mwelimishaji rika, naelimisha rika, lakini pia nawafunza vijana ili waweze kufanikiwa.
Tukizungumzia kwenye upande wa kumpa mtu elimu ya kujitambua, kuna watu ambao wameshafanikiwa tayari, lakini matendo na matukio ambao wanafanya kama vile mtu ambaye hajaelimika. Wewe unafikiri vijana wengi kitu gani kinachoathiri kwenye upande huo? Yaani kafanikiwa kijana, lakini matukio ambayo wanayafanya mpaka wengine wanapelekwa rehab kabisa, ili mradi kuweza kuwa na ule utambuzi na kufanya vizuri kwenye jamii.
Hapo sasa naweza nikagusia maeneo kama mawili hivi. Cha kwanza ndio hiyo, naweza kusema ni malezi. Kwa sababu kuna vijana kweli unakuta wamejikuta wako katika familia ambazo ni nzuri, anapata elimu na anapata mafanikio, lakini mwisho wa siku ni maamuzi yake sasa yeye kama kijana. Ndio pale tunaporudi kwenye mtazamo. Kijana anawaza nini? Kijana anaona nini juu ya maisha yake? Kwa hiyo akikosa hicho, akikosa elimu ya kuhusu mtazamo wake, fikra yake anafikiria nini, basi mara nyingi anaishia hapo pabaya. Kwa hiyo naweza nikasema malezi na pia tunaangalia mtazamo wa kijana kama kijana. Kwa sababu kupata elimu sio haitoshi kijana yeye kujitambua. Na ndio maana tunafanya hii elimu kwa watoto wao wadogo na pia kwa vijana, ili kusudi hata kama ndio anapata elimu, lakini angalau pia aijue elimu ya maisha. Na ndio maana pia nina programu yangu moja ambayo bado sijaizindua rasmi, lakini yenyewe inaitwa elimu nje ya darasa. Elimu nje ya darasa maana yake kwamba kijana sawa anatakiwa apate elimu ya darasani ambayo ni elimu ambayo iko kwenye taaluma, si ndio? Elimu ambayo ni rasmi, lakini at the same time anahitaji pia kupata elimu nje ya darasa. Elimu nje ya darasa ni kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha. Kuanza na yeye mwenyewe kujitambua, nini afanye, anajisimamia vipi kuweza kutimiza ndoto zake, kwa sababu kuna vijana wengi unakuta wana ndoto kubwa kabisa. Akikuambia kwamba mimi natamani kuwa mtu fulani, unasema yes na unamtia moyo aweze kuwa huyo mtu, lakini anakosa, kuna vitu fulani anakosa yeye kama yeye. Kwa hiyo huyu kijana anahitaji elimu ya yeye kujitambua, kuweza kujisimamia, kuwa na nidhamu ya maisha. Kuna nidhamu ile ya kuheshimu wakubwa, lakini kuna nidhamu ya maisha. Nikiongelea nidhamu ya maisha ni nidhamu ya fedha, nidhamu ya kuzingatia muda, nidhamu ya vitu mbalimbali ili uweze mtu kufanikiwa. Kwa hiyo elimu hii ndio mimi ambayo nawapelekea mashuleni, nawapelekea katika vyuo, kwa sababu ukiangalia hata wa vijana ambao wako vyuoni tayari, ameshapita madarasa mengi, yuko chuo na anakaribia kumaliza ili aje kuwa sasa ajitegemee.
Tegemee.
Lakini sasa anapokosa hii elimu ya yeye kujitambua kwamba anapotoka chuoni anaingia mtaani. Kwa hiyo anatakiwa apate elimu ya mtaani, ndio hiyo elimu nje ya darasa. Kwa maana kwamba yani elimu nje ya darasa ni elimu ambayo inamuandaa kijana kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali anapokuwa mtaani. Kwa hiyo elimu ya darasani peke yake haitoshi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi maalum ambayo naifanya juu ya vijana.
Nikupongeze, lakini kazi sio kazi ya mchezo.
Asante. Nashukuru, sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi, lakini kutokea hapo hapo vijana wengi kama ulivyosema kwamba kutokea maybe kindergarten, primary, secondary mpaka kufikia level ya vyuo, unamkuta anachokitambua ni kile anachokisoma tu.
Umeona? Lakini nje uhalisia anapokutana na jamii kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa ajifunze. Wewe unafikiri katika malezi yetu ambayo ya kuwakuza watoto kama wazazi, unafikiri ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvianze toka chini ama tukutane na expertise kama wewe expert ambayo kitu hichi tunajaribu kumwelimisha mtu tayari kashafika katika level ambayo ya juu kabisa? Nini ushauri wako hasa kwa wazazi? Hii elimu kwa nini usione isitolewe au wasipate wazazi wakaianza from the beginning, mtoto anapoanza akuwe nayo mpaka afike katika level za juu?
Ni kweli, yani hata mimi wakati nafanya hii elimu, natoa hii elimu kwa vijana, hata ninapokuwa katika shule za msingi, huwa kuna wakati nilipata wazo pia nikasema pia hii elimu inatakiwa iwafikie wazazi. Sababu ukiangalia mara nyingi pia malezi yamechangia vijana wengi kuto kujitambua. Yaani wazazi, kuna malezi fulani, wazazi wengi wanakuwa wako bize na shughuli za kutafuta fedha na mahangaiko yao ya kila siku mpaka wanasahau jukumu lao kama wazazi. Na anasahau kabisa kwamba hii pesa ninayotafuta pengine namtafutia huyu mtoto, lakini wakati mwingine hiyo pesa inaweza isije kumsaidia yule mtoto baadaye, kwa sababu mtoto anapoharibikiwa ina maana hata kile ulichomtafutia hakina maana tena. Kwa hiyo huwa natamani pia elimu ifike kwa wazazi, lakini sasa kwa sababu tu za kadhaa kadhaa ambazo bado ziko nje ya uwezo wangu sijaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi na focus na wale watoto kwanza, naongea nao wakiwa mashuleni, ninapopata nafasi nje ya darasa naongea nao, nawauliza maswali na najaribu kutaka kujua ni nini wanaelewa kuhusu maisha, nawauliza kujitambua ni nini, uongozi binafsi ni nini. Kuna dondoo tano niliwahi kuzikusanya. Niliwahi kukusanya vitu vingi vingi nikaziweka katika dondoo tano. Ambazo hizo dondoo tano, dondoo ni kama tabia, ila mimi nilitaka tu kutumia kama dondoo.
Tabia
Ambazo sasa huo ndo unakuwaga msingi wa mimi kuwafundisha watoto. Inakuwa kama ni ufupi wa mimi kuwafundishia watoto.
au nguzo
Au nguzo ya mimi kuwafundishia watoto. Kwa hiyo unakuta namuuliza mtoto, unafahamu kujitambua ni nini? Kwa hiyo unapopata majibu pale unaelewa kabisa kwamba kuna wanaojitambua na kuna ambao hawajitambui. Sasa wale ambao hawajitambui ndio unawaambia sasa kujitambua ni nini? Unawaelekeza kuhusu thamani zao. Baadaye unawaambia mkitaka kufanikiwa katika eneo lolote lile, hata hapa shuleni mnaposoma, mnatakiwa muweze pia kujisimamia na kujiongoza. Kwa sababu unapokuwa shuleni hauko na mzazi. Mzazi yuko nyumbani. Kwa hiyo pia shuleni, katika mazingira ya shuleni lazima uwe unaweza kujisimamia na kujiongoza mwenyewe. Usisubirie mpaka usukumwe na mwalimu. Kengele imegongwa, nenda darasani. Unatakiwa uanze kujisimamia sasa hivi. Kwa sababu atakapoweza kujisimamia yule mtoto kuanzia anapokuwa shule ya msingi, huyu ni rahisi sana kuja kufanikiwa mbele, kwa sababu atakuwa asukumwi kufanya mambo. Atakuwa yani anaweza kujiongoza mwenyewe.
sio amri, inakuwa ni hiari.
Inakuwa yani ni hiari, anaona kama ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ndio maana napeleka hii elimu mashuleni, kwa sababu watoto waanze kujitambua mapema, wajue kujisimamia na kujiongoza wenyewe, wajue nidhamu ni nini ya maisha. Isibakie nidhamu ya kuheshimu tu walimu, shikamoo mwalimu. Akikutana na mwalimu anamsalimia, au baba na mama asubuhi, shikamoo baba, shikamoo mama, hapana. Lakini wanahitaji pia kujua nidhamu ya maisha ambayo ndio hiyo, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, nidhamu ya fedha. Unawauliza, je, mnaweka akiba? Je, unapopewa shilingi 1000 unatumia yote? Kwa sababu tokea chini unamwekea mtoto misingi kwamba baba anapokupa shilingi 1000 ya biskuti na soda, ile chenji inayobaki unaitumia yote au unaweka?
Pia chini yeah.
Kwa hiyo nawasisitiza, jitahidini muwe na vibubu. Mwambie baba akununulie kibubu, mwambie mama akununulie kibubu. Ukispendi hela yako ikibaki kidogo weka kwenye kibubu. Kwa hiyo unaanza kuwapa maarifa ya fedha mapema. Umeona? Nidhamu ya muda. Vijana wengi tunajua tatizo letu kubwa ni muda, especially sisi wa Tanzania. Umepata appointment mahali muda fulani, wewe unafika masaa mawili baada. Au labda umeitwa interview ya kazi, unakosa kazi kwa sababu huzingatii muda.
Tabia ya kuzingatia
Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi naanza kuwaelimisha wakiwa huku chini. Na pia kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu. Maana tunaamini pia katika mafanikio. Tutafanya yote, lakini Mungu ni kitu cha msingi sana.
lazima Mungu aidha uchuzi njia nyingine.
Na wagusia tena dondoo nyingine ya kufocus, kuzingatia kila unachokifanya. Kwa mfano nawaambia mnapokuwa hapa shuleni unatakiwa uzingatie masomo.
Kwa sababu kilichokuleta hapa ni masomo. Kwa sababu ukiangalia kweli vijana wengi wanashindwa kufocus na kile wanachokifanya. Kwa sababu unakuta mtu yuko shuleni lakini anafocus na mambo mengine nje ya masomo. Kwa hiyo mwisho wa siku inampelekea yeye kufeli na kuishia njiani. Lakini kama anapokuwa shuleni anafocus na masomo, ina maana huyu mtu ni lazima ata graduate na atamaliza masomo yake. Kwa hiyo hizo ni dondoo ambazo nimekuwa nikiwafundisha watoto wadogo, na hata ninapopata nafasi vyuoni nawaelimisha, kwa sababu sio kwamba vijana kuwa vyuoni kwamba wanakuwa wana utambuzi. Kuna vijana wako vyuoni na bado hawajitambui. Unamuuliza kijana kwamba kwa nini unasoma somo hili? Au kwa nini umechagua mchepuo huu wa masomo? Anakwambia ah, ni baba aliniambia. Kwa hiyo
Au kaka labda alishauri kuna hivi
anakwambia ni baba aliniambia. Sasa unajiuliza huyu kwa umri aliofika na sasa hivi yuko chuoni, na huyu anatarajia kuwa baba ajaye, anatarajiwa kuwa mlezi wa familia, anasema baba ndo amemchagulia. Ina maana yeye hajui anachokitaka kwenye maisha yake. Ina maana bado hajajua ana ndoto gani, hana plans zozote na maisha yake, kwamba yeye anasoma kumfurahisha baba. Kwa hiyo unatambua kabisa kwamba huyu hana nani ya maamuzi, hana nguvu ya maamuzi yake binafsi. Ina maana kwamba anategemea aamuliwe na wazazi. Kwa hiyo ukimjenga mtoto kuanzia huku chini, hata kwa upande wa maamuzi, inamjengea yeye kuja kufanikiwa haraka sana. Anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Hafanyi kitu kwa sababu baba ameniambia au mama ameniambia. Anafanya kwa sababu anakupa sababu. Mimi nasoma hichi, nataka niwe kitu fulani.
na atakifanya katika ule ubora ambao hata kwa kuambiwa inakuwa huwezi kufikia level hiyo.
Ndiyo, atakifanya kwa ubora kwa sababu hajasukumwa, ni kitu amependa, alafu anafanya, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo wengi unakuta vijana bado kujitambua. Hata ukimuuliza wewe unataka kuwa nani, yani baada ya chuo hapa unategemea uweni ukafanye nini? Aya, kesho mna graduate labda ukienda mtaani yani unataka ufanye nini? Anakuambia ah, mimi sijui. Yani vijana wengi hawajitambui. Kwa hiyo tunatakiwa kama walezi, wazazi, yani tuwe tunaongea na watoto wetu, tuwe tunawaelekeza mambo ya msingi ambayo yatawasaidia na ambayo watakuwa nayo. Yeah, itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi najitahidi nafanya sehemu yangu. Yeah.
Mimi nime appreciate sana kwa sababu hizo ni nguzo ambazo nafikiri watu wengi hawazijui. Yaani kuna vitu ambavyo kama ukivimwagilizia katika malezi ama makuzi ya mtoto akakuwa navyo mpaka katika level za juu kabisa, sio tu chuo, mimi nafikiri hata kwenye maisha, kwa sababu wapo watu ambao hawana hiyo elimu. Nafikiri ni kitu ambacho unaweza ukakipata kwa dada, lakini unaweza ukajifunza vile vile, kwa sababu sio kila kitu. Unajua kuna elimu ya mazingira mengine, kuna mambo ya kijamii, kuna mambo ya maisha ambayo huwezi ukafundishwa kama ulivyozoea kwamba uende darasani mwalimu akupe knowledge ya chemistry, sijui catalyst na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza. Kwa mimi nikushukuru sana, was short interview lakini was perfect. Nafikiri watu wamejifunza, lakini hizo nguzo zishike, kwa sababu huwezi ukazipata, mwalimu hawezi kukwambia. Nafikiri ni vitu ambavyo huwezi kabisa ukavipata shule, labda wakutane na mtaalamu kama wewe hapa, na kumpata mtaalamu kama wewe sio rahisi mpaka kukutana naye. Mimi mwenyewe nimembahatisha kwenye leo event ya leo, lakini nashukuru sana na endelea kufuatilia platform zetu. Ukipata hii interview utaiona, utajifunza kitu. Asante sana.
Asante.
Okay.